Kwa majina naitwa Assistant Inspector Salumu. Nipo nafanya kazi ndani ya mkoa wa Singida, wilaya ya Singida hapa mjini. Mimi ni mkaguzi wa kata ya Mitunduruni. Niko hapa leo katika chuo cha uhasibu Singida kwa ajili ya kuchangia damu. Damu ambayo malengo yake makubwa ni kuwachangia ndugu zetu wahanga waliopatwa na tukio la mafuriko kule mkoani Manyara, wilaya ya Hanang', katika mji wa Katesh. Siko peke yangu katika uchangiaji huu, najua wengi tumechangia, na pia nawataka na kuwaomba Watanzania waishio maeneo haya ya Singida mjini kujitokeza kwa wingi wachangie damu kama mimi. Moja ni kuokoa kwa wale ambao ni wahanga wamepata matatizo yale kule Katesh. Tukiwa wengi tunawachangia damu watu hawa, nao tutaokoa. Kuna watoto kule, kuna watu wazima sana, lakini pia kuna rika ya kati. Sasa sisi ndio Watanzania ambao tutakawasaidia wenzetu. Ukichukulia pia jiografia ya Singida na Katesh sio mbali, ni kilomita chache sana, kilomita zipatazo 97. Kwa hiyo ni majirani zetu, watu hawa tuwasaidie. Nawataka na nawaitolea wito sana watu waje kwa wingi katika utoaji, uchangiaji wa damu hii salama.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ramadhani Emba, nafanyia kazi mkoa wa Singida, wilaya ya Singida, lakini vile vile ni mkaguzi wa kata ya Mandewa. Nimealikwa leo hapa na taasisi ya Chuo cha Uhasibu Tanzania tawi la Singida kuja kushiriki nao kwenye mazoezi yao mawili, ambapo moja ni kufanya fundraising kwa ajili ya wenzetu wa Manyara waliopata majanga ya mafuriko, lakini la pili kuadhimisha siku 16 za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nimefika hapa nikiwa nimeongozana na mkaguzi mwenzangu wa kata ya Mitunduruni, mkaguzi msaidizi wa polisi Salum Masudi. Nashukuru kwanza kwa azima zote mbili hizo za maadhimisho ya ukatili wa kijinsia, lakini na pili fundraising kwa ajili ya wahanga wenzetu kule Hanang Katesh. Tumeona hapa imeanzishwa hii programu ya kufanya fundraising, watu wanaosha magari, watu wanatoa damu kwa ajili ya kuchangia wahanga kule. Ni jambo zuri na wasifu, niwapongeze na niwashukuru Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa kuliona hilo na kuhamasisha vijana zaidi kuja hapa na watu wengi kuja hapa ili kusaidiana na Watanzania wenzetu walioko kule wanapitia matatizo mbalimbali. Lakini sisi kama jeshi la polisi tumeona ni vyema kuungana na jamii ya Tanzania wenzetu, tushiriki kama jeshi la polisi kutoa msaada huu kwa namna nyingine hizo za kimawazo, lakini pia kushiriki nao kuendesha hili zoezi ili kufanikiwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwasihi na kuwataka Watanzania wengine mahali popote pale walipo washiriki kwa moyo zaidi, wajitoe, waungane na Tanzania wenzao kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile viongozi wa serikali, vyombo vyao vya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba hata kama upo kule Hanang basi mpango wako unafika kwa namna yote vile, hata ukiwa mbali zaidi ya hapo. Lakini pia tumia nafasi hii kuwasisitiza na kuwataka Watanzania katika siku hizi 16 za maadhimisho ya ukatili wa jinsia kuhakikisha kwamba matendo hayo hayaendelei kufanyika, lakini pia yakifanyika toe taarifa kwa haraka. Lakini pia mwanga au victim anafanyia matukio kama ya namna hiyo asikae kimya, aseme ili aweze kufahamika yuko wapi, aweze kusaidiwa. Lakini pia hatua stahiki zichukuliwe kwa wale wanafanya vitendo vya namna hiyo. Kwa tuweze kuondoa jambo hili, hatupaswi kuwa kimya, bali tuzungumze ili masuala haya yote yaishe, ikiwezekana yaondoke kabisa katika jamii zetu. Lakini kwa pamoja tunaweza kuokoa jamii yetu, kwa pamoja tukisimama tunaweza kuwa salama zaidi.
Kwa majina naitwa Eliasifio Yunami, ni mtaalamu wa maabara, lakini ni mratibu wa kitengo cha damu salama kwa wilaya, kwa manispaa ya Singida. Tuko hapa chuo cha uhasibu, tumekuja kwa ajili ya kukusanya damu. Wenzetu wa uhasibu wametuita, wana kampeni yao ya kuchangia wahanga wa majanga ya mafuriko kule Hanang. Wakaita na timu ya manispaa kuja kuchangia damu kwa ajili ya zenyewe zinaelekea huko Hanang. Kama kutakuwa kuna uhitaji wa damu zitapelekwa huko Hanang, lakini pia na wahitaji wengine watakaopatikana hapa, damu zitasambaa kwa ajili ya huduma hiyo ya damu salama. Wito wangu, napenda kuwashauri watu wajitokeze kwa wingi kuchangia damu, kwa sababu damu hainunuliwi, damu hailimwi. Damu tunahitaji damu kwa ajili ya watu wachangie damu kuweza kuokoa maisha ya watu. Damu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya wanadamu, na watu wengi wanahitaji damu hospitalini, wamama, watoto, wamama wanaojifungua. Damu zinahitajika kwa wingi sana. Kwa hiyo wito wangu, naomba jamii ijitokeze kwa wingi kuchangia damu kuokoa maisha ya wananchi.